Ni matembezi ya amani yenye kauli mbiu uchaguzi bila noma. Ni matembezi yaliyoanza eneo la Matasia na kukamilika katika eneo la Embulbul. Kamishna Patrick Mwangi kutoka kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini amesema kiini cha matembezi hayo ni kueneza ujumbe wa amani.
Tukaanza pale Matasia, tukipitia Ngong, tukamalizia Embulbul. Hizo zote ni kama kilomita 8 ambako tumefanya several stopovers, tukiwasilisha ujumbe wa amani kwa wananchi walioko katika huo msafara, na wale walioshiriki tulikuwa takriban zaidi ya wananchi 500, na ujumbe huo umepokelewa kwa njia ifaayo, kwamba kama vile tunavyoingia msimu wa kuelekea kwa uchaguzi, ikiwa sasa ni siku 25 zinazobaki, basi wananchi watakuwa wanatarajia usalama utakuwa umedumishwa.
Wanasiasa ambao wanatafuta nyadhifa za uongozi vilevile wamehimizwa kuhubiri amani wanapojitafutia kura. Wananchi kwa upande wao wamehimizwa kudumisha amani wakati wa kampeni, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Ujumbe wetu kwa kila mmoja wetu ni kwamba tuweke amani. Wale ambao ni candidates wanatafuta viti watafute wakizingatia na wakihubiri amani.
Saa hii wakati wa uchaguzi na after. Kwa hivyo ningetaka tu sisi wananchi tudumishe hiyo amani ili by the end of it, at the end of it, sisi wote ndiye tutakuwa manufaa, itakuwa manufaa kwetu.
Wadumishe amani, manake hapo mbele sisi ndio tutakao kuwa na nchi ambayo either itakuwa na vurugu ama amani.
Mwakilishi wa makanisa katika eneo pana la Ngong, Enoch Watemba, amedai wameweza kuweka mikakati ya kuhakikisha vijana hawatumiwi kuleta furugu ila kuleta amani.
Tumeweza kuweka mikakati ya kwamba vijana wetu hawatatumika tena. Tunahitaji amani katika mosque wetu, katika kanisa yetu ya Katoliki na makanisa yote yaliyo katika maeneo haya. Tumeunda kikundi ambayo ya kuzunguka kila kanisa na kuhakikisha ya kwamba watu wametangaziwa amani.
Wanasiasa waliohudhuria mkutano lililoandaliwa eneo hili la Embulbul vilevile wameeneza ujumbe wa amani.
Mimi ile kitu ndauliza vijana pale nyumbani, msitumike. After election mjue kuna maisha ingine nzuri kabisa, kuna maisha tamu. After election ule mtu utachagua, wewe ndio utajua ule utachagua. Make sure that umeangalia jirani yako na make sure umekuwa wewe ndio mlinzi wa hao watu ambao wako karibu na wewe.
Niwape message kwa hao vijana, msikuwe tu wa kutembea sababu kuna peace walk, mnaenda mkijua labda kuna hao viongozi tena, wacha tu tuende. No, make sure you are a good example, sababu ukiangalia mara mingi violence haijawahi kukua, ni ngumu upate wazee, utapata ni vijana, sababu sisi ndio tuko na nguvu. Kwa hivyo tutumie hiyo nguvu yetu vizuri. Bad leaders are elected by good citizens who don't vote.
Ambrose Kitonga, mmoja wa shikadau kwenye maandalizi ya matembezi ya amani, amedai kuna maswala mengi wanaangazia kwenye jamii, akidai amani inaanza na mtu mwenyewe.
Tuna interest mingi tuna deal nazo kwa society, na interest yetu kwa sahii ni kuhusu peace because we are nearing the elections. So hiyo ndo nia yetu, na tunasema there is life after election. Tunashukuru sana kwa such initiative wale wameorganize hii peace walk, imekuwa mzuri, peace imefika nyumbani, na tunaona kuna haja ya watu kukua na amani, watu kuishi kwa amani because kumekuwa na watu wengi sana hapa, na tunashukuru hiyo. Hiyo ndo wito wetu na hiyo ndo tunashukuru, na peace begins with you na mimi.
Kutoka eneo la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.